Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Ukraine imesema majeshi yake yatapambana mpaka dakika ya mwisho kuilinda miji yake dhidi ya uvamizi wa Urusi.
There is still our military forces, our soldiers, so they will fight till the end.
Makundi ya uokozi nchini Afrika Kusini yanaendelea kuwatafuta manusura wa mafuriko yaliyolikumba jimbo la KwaZulu Natal, huku kukiwa na taarifa za kuongezeka kwa idadi waliokufa kwa mafuriko hayo.
So that is why we are seeing the numbers are growing of people who have died and also people that are still missing.
Naye kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa amani katika ujumbe wake wa Pasaka, huku akiliombea amani taifa la Ukraine. Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel amewajibu wakosoaji wa mpango wa serikali ya Uingereza wa kurejesha omba hifadhi nchini Rwanda, akisema hawana suluhu la kumudu ukiukaji wa haki za wahamiaji. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Kwenye taarifa yake katika gazeti la Times akiwa na waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta, alisema wamependekeza jibu la kukabili tatizo la biashara hatari ya kuhamisha watu kwa njia isiyo halali. Amesema hakuna nchi inayoheshimu haki za kibinadamu inayoweza kuruhusu mateso ya wahamiaji kuendelea. Usemaji wake unakuja baada ya askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby kusema kuna maswali mazito ya kimaadili kuhusu mpango huo.
Mamlaka katika mji wa China wa Shanghai wameripoti vifo vya kwanza vya COVID tangu mwaka 2020. Takwimu rasmi zinaonyesha watu watatu walifariki siku ya Jumapili. Pia kulikuwa na kesi mpya zaidi za 20,000. Uchina imeshutumiwa kwa kupunguza idadi ya vifo vya COVID huko Shanghai. Wiki iliyopita BBC iliona ushahidi unaoonyesha kwamba makumi ya wagonjwa wazee walifariki hospitalini baada ya kuambukizwa ugonjwa huo. Sehemu kubwa ya jiji imekuwa chini ya kizuizi cha kutoka nje kwa zaidi ya wiki 3 na kusababisha kufadhaika kati ya wakazi wake milioni 25. Kwa siku ya nne mfululizo, polisi wa Sweden wamekabiliana na waandamanaji waliokasirishwa na mpango wa kundi la mrengo wa kulia la kuchoma nakala za Quran. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Watu watatu wamejeruhiwa katika mji wa mashariki mwa Norrköping wakati maafisa walipofyatua risasi za onyo kwa waasi. Magari yalichomwa moto na takriban watu 17 walikamatwa. Rasmus Paludan, raia wa Denmark mwenye msimamo mkali, anasema tayari amechoma Korani na anataka kufanya hivyo tena kwenye mikutano ya hadhara. Madai yake yalisababisha Iran na Iraq kuwaita wajumbe wa Sweden kwa majadiliano.
Na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema amezungumza na shirika la fedha duniani kuhusu kujenga upya uchumi wa nchi yake baada ya vita. Mkuu wa IMF Kristalina Georgieva alieleza ni muhimu kwa Ukraine kuendelea kuungwa mkono na mataifa mengine. Mshauri wa kiuchumi wa bwana Zelensky Oleg Ustenko anasema serikali yake itaomba shirika la fedha duniani IMF na wanachama wa mataifa yaliyoendelea G7 dola bilioni 50. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM nchini Bungoma, Kenya, na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Ukraine imesema majeshi yake yatapambana mpaka dakika ya mwisho kuweza kuilinda miji ya nchi hiyo dhidi ya uvamizi wa Urusi. Awali Urusi ilitoa muda kuweza kutoa nafasi kwa majeshi ya Urusi kusalimu amri katika majeshi ya Ukraine kusalimu amri katika baadhi ya miji nchini humo, vinginevyo watashambuliwa. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake haina mpango wa kusalimisha eneo lolote katika jimbo la mashariki la Donbas. Mji huo bado haujaharibiwa na mashambulizi licha ya Urusi kutoa kauli ya mwisho inayowataka wapiganaji wa Ukraine kusalimu amri. Naye waziri mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal amesema mji wa bandari uliozingirwa wa Mariupol hautateketezwa na majeshi ya Urusi kwa sababu majeshi yake yatapambana mpaka hatua ya mwisho. Waziri mkuu wa Ukraine amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na mtandao wa habari wa Marekani wa ABC.
Baada ya muda uliowekwa Urusi kumalizika, unawataka wanajeshi wa Ukraine waliobaki katika mji huo kuondoka.
No, city still is not fallen.
Hapana, mji bado haujaangushwa.
There is still our military forces, our soldiers, so they will fight till the end.
Bado kuna vikosi vyetu vya kijeshi, askari wetu, kwa hiyo watapigana hadi mwisho, na kwa sasa bado wako Mariupol.
And as for now, they still are in Mariupol.
Naye mbunge wa Urusi katika jimbo la Mikhailov, Oleksiy Goncharenko, amesema wanajeshi waliobaki katika eneo hilo wamemwambia kwa njia ya simu kwamba hawatasalimu amri.
I know that they are going to fight.
Najua watapigana, watapigana mpaka mwisho, lakini hali ni mbaya kule.
They're going to fight till the end. But the situation is very difficult there.
Urusi wameteketeza, wameuangamiza mji huu wa Ulaya ya Kati wenye idadi ya watu nusu milioni.
Russia just destroyed, just flattened half million population city in the middle of Europe.
Haya ni mauaji ya watu wengi kabisa, na bado watu 100,000.
That is a real genocide.
Raia wako katika mji huo wakitabika, haswa na kile kilichotokea huko.
And still of what is happening there.
Ukraine imeitaka Urusi kufungua njia kwa ajili ya kupitisha huduma za kibinadamu kutoka katika mji huo wa Mariupol na kuweza kuruhusu raia na wanajeshi waliojeruhiwa kuondoka katika eneo hilo. Urusi imekuwa ikishambulia, yakiwemo mashambulizi ya anga mfululizo katika maeneo mengi nchini humo. Habari kutoka nchini humo pia zinasema watu watano wameuawa na wengine 13 kujeruhiwa baada ya kushambuliwa katika mji wa Kharkiv. Wakati huo huo, msururu mrefu wa malori umeonekana katika mpaka wa Poland na Belarus, wakati madereva wa Urusi na Belarus wakijaribu kutoka katika nchi zilizo katika Umoja wa Ulaya EU kabla ya siku ya mwisho iliyowekwa kutokana na vikwazo ambavyo Urusi imewekewa. Umoja wa Ulaya umepiga marufuku malori kutoka Urusi na Belarus isipokuwa yale ambayo yamebeba misaada kama vile dawa, bidhaa za petroli kuingia ama kuwepo katika nchi za umoja huo.
Ni taarifa yake Halima Nyanza ambayo utaisikia kwa utuo hapo baadaye ikichambuliwa kwa kina katika Gumzo asubuhi hii. Makundi tofauti tofauti ya uokozi nchini Afrika Kusini yanaendelea kuwatafuta watu waliokwama ama kutoweka kufuatia mafuriko yaliyolikumba jimbo la KwaZulu Natal na kusababisha takriban watu 400 kufariki dunia, huku makazi ya watu, miundo mbinu ya umeme ikiharibika na barabara kuharibiwa na mafuriko hayo. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Taarifa kutoka nchini Afrika Kusini zinasema kuwa kasi ya msako huo wa kuwatafuta walionusurika pia uko hatarini kukwama ama kuzorota kwa siku hizi za sikukuu ya Pasaka, kufuatia baadhi ya madereva wa mashine za uchimbaji kuamua kupaki mitambo yao na kwenda kusherehekea Pasaka. Zaidi ya nyumba 13,000 zimeharibiwa na mafuriko hayo na kusababisha raia walio wengi kupoteza makazi yao, kukosa chakula na maji safi kwa matumizi. Akizungumza na BBC, meneja wa jimbo la KwaZulu Natal wa chama cha Msalaba Mwekundu cha Afrika Kusini, Siyabonga Setwayo, amesema madhara ya mafuriko hayo yanaendelea.
The situation is quite devastating and it keeps on getting worse.
Hali ni mbaya sana, inaendelea kuwa mbaya zaidi. Awali kulikuwa na baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hayafikiki, ambapo tathmini haikuweza kufanywa katika maeneo hayo kwa sababu ya barabara zilizokuwa zimefungwa.
Initially, there were certain areas that were inaccessible, where assessments couldn't be done, couldn't be conducted in those areas because of the roads were blocked and everything.
Ndio maana tunaona idadi ya watu waliokufa ikiongezeka na pia watu waliopotea idadi yao inaongezeka pia.
So that is why we are seeing the numbers are growing of people who have died and also people that are still missing.
Timu za utafutaji na uokoaji bado ziko chini, zikifanya kazi kwa bidii sana kuwatafuta na kuwaokoa watu hawa.
And the search and rescue teams still on the ground working very hard to try and find and rescue these people.
Nalo shirika moja la kutoa misaada la Gift of the Givers limewaomba watu wote wanaojua kuendesha mitambo ya kuchimba visima kujitokeza. Hatua hiyo kwa sasa inaonyesha kwamba huenda kuwa uwezekano mkubwa wa kuwa ni kazi ya kurejesha miili badala ya uokoaji wa watu wakiwa hai, japokuwa raia wanaendelea kuchimba kwa mikono yao huku mashine baadhi zikiwa hazina madereva.
Ni taarifa ya Esther Luambano. Leo ni Jumatatu ya Pasaka ambapo kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa amani katika ujumbe wake wa Pasaka huku akiiombea amani nchi ya Ukraine. Papa amelaani ghasia na uharibifu uliosababishwa na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Papa Francis ametoa ujumbe huo katika utaratibu wake wa hotuba ambazo huzitoa kila mwaka wakati wa maadhimisho ya Pasaka katika viunga vya St. Peter mjini Vatican. Papa Francis ameongeza kwamba Pasaka ya safari hii imejaa vita na mivutano kwa kile alichokitaja kuwa ni Pasaka ya vita.
Dear brothers and sisters, every war brings in its wake consequences that affect the entire human family, from grief and mourning to the drama of refugees and the economic and crisis,
Wapendwa kaka na dada, kila vita huleta matokeo yake ambayo yanaathiri familia nzima ya wanadamu. Kutokana na huzuni pamoja na maombolezo, simulizi za wakimbizi, shida ya kiuchumi na ukosefu wa chakula ni matokeo ya vita na vikwazo vinavyoendelea na kusababisha uchungu kwa maisha ya watu.
the signs of which are already seen.
Yesu Kristo, mshindi juu ya dhambi, hofu na kifo, anatuinua tusijisalimishe kwenye uovu na Ndugu zangu na dada zangu, tufariji kwa amani ya Kristo.
Faced with the devastating signs of war, the
Amani inawezekana. Amani ni wajibu. Amani ndilo jukumu kuu la kila mtu.
Amesisitiza kuwa dunia inahitaji kugeuka nyuma dhidi ya hizi ghasia na kuikumbatia amani.
Huku kukiwa na machungu ya vita, pia kuna ishara ya kutia moyo kama vile milango ya wazi ya familia ya jumuiya hizo zinazowakaribisha wahamiaji na wakimbizi wasio wa bara la Ulaya. Matendo haya na mengi ya hisani na yawe baraka kwa jamii yetu, wakati fulani yakishushwa na ubinafsi, na yasaidie kufanya yawe ya kukaribishwa kwa wote. Ninatoa wito, acheni mzozo wa Ulaya unaotufanya tuwe na wasiwasi zaidi kuhusu hali nyinginezo za migogoro, mateso na huzuni, hali zinazoathiri maeneo mengi sana ya ulimwengu wetu, hali ambazo hatuwezi kupuuza na hatutaki kusahau.
Hata hivyo, sherehe za Pasaka mwaka huu hazina msisimko mkubwa ikilinganishwa na Pasaka zilizopita kutokana na mfumuko mkubwa wa bei, uhaba wa mafuta pamoja na majanga katika baadhi ya nchi ikiwemo madhara ya vita vya Ukraine na Urusi.
Naam, asante Leonard Mubali. Na ukitazama kwenye tovuti ya BBC asubuhi ya leo, vikosi vya Ukraine vinavyolinda mji wa Mariupol vyatakiwa na Urusi kujisalimisha. Lakini kuna taarifa ambayo mwishoni mwa wiki ilikuwa imetembea sana katika mitandao ya kijamii. Nini kilichofanyika kwa Zainab akiwa Zanzibar? Tunachojua hadi sasa, tovuti ya BBC imeandika hapo, unaweza kutembelea na kuona jinsi ambavyo alianza kulalamika, hoteli ikaja ikasema, wizara ya utalii pia imezungumza. Naam, hii ni BBC na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Naam, naam.
Hawaamini macho yao.
Kwa Mkapa hatoki.
We.
Haya, asante sana Regina Mziwanda. Tuanzie barani Afrika ambapo michuano ya kombe la shirikisho hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza imeendelea tena wikendi ya jana, ambapo jana Jumapili Al Masry ya Misri wakicheza nyumbani dhidi ya RSB Berkane ya Morocco wameweza kupata ushindi wa bao 2-1. Al Ittihad wao wakatoka sare bila kufungana na Al Ahli Tripoli, lakini Pyramids ya Misri pia ikatoshana nguvu ya sare bila kufungana na TP Mazembe. Na wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam Tanzania, jana iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini, goli pekee likifungwa na mchezaji Shomari Kapombe kwa mkwaju wa penati. Baada ya hapo, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu katika klabu ya soka ya Simba Suleiman Kova amezungumzia ushindi walioupata na ametoa pongezi kwa mashabiki.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu ya Orlando Pirates, timu ambayo walikuwa wamejipanga, walikuwa wanajua kabisa kwamba Simba sio ya kuchezea, lakini tunawashukuru sana benchi la ufundi, wachezaji wenyewe kwa umahiri wao na mchezaji wa 12 ambao ni mashabiki na wanachama wa Simba. Wingi wao umewapa nguvu sana wachezaji wetu. Kwa hiyo tumeshinda goli 1-0, lakini hilo goli 1-0 sio la kubeza, ni kwamba sisi tuna mategemeo makubwa. Simba anaweza pia kufunga nje ya Tanzania. Leo tu tumethibitisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ni Suleiman Kova huyo. Baada ya michezo hii ya mkondo wa kwanza, mechi za mkondo wa pili zitaendelea tena Aprili 24, huku pia mechi za klabu bingwa Afrika zikichezwa kuanzia Aprili 22. Kwingineko ni matokeo ya ligi kuu ya soka ya Uingereza ambapo jana kumepigwa michezo miwili pekee. Newcastle United wakicheza nyumbani dhidi ya Leicester City wakapata ushindi wa bao 2-1. Wagonga nyundo wa London West Ham United wao wakagawana alama na Burnley baada ya sare goli 1-1. Kwenye michuano ya FA Cup, Chelsea the Blues wao wametinga hatua ya fainali baada ya kuwachapa Crystal Palace bao 2-0. Hivyo sasa wanaungana na Liverpool katika mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kupigwa Mei 14 mwaka huu katika dimba kongwe la Wembley. Na timu ya taifa ya Uganda mchezo wa laga kwa wachezaji 7 kila upande, kwa maana Sevens, kwa sasa ipo tayari kuweza kushiriki michuano ya Afrika ya kufuzu kucheza kombe la dunia katika michuano pia ya Jumuiya ya Madola. Mataifa 13 ndio ambayo yatashiriki katika mashindano hayo wiki ijayo mjini Kampala, Uganda. Na timu ya taifa pia ya Uganda mchezo huo wa laga, nimeambiwa kwamba iko tayari kwa vita kwa ajili ya ushiriki wa mashindano haya. Kwa Mkapa toki mtu, imedhihirishwa jana.
Wewe bwana, lakini ukitazama kibarua kitakuwa kizito zaidi ugenini, sivyo?
Kabisa kabisa, kwa sababu angalau hata magoli mawili au matatu ya, lakini kila la heri
Kwa sababu jana ilibidi wangeongeza goli kadhaa. Do. Sasa watatoka kwenye ule uwanja, watu wako kwao, eh?
watatoka. Umemsikia Kova anasema tuna uwezo wa kushinda hata ugenini.
Ehe. Salamu alaikum.
Asante Regina.